Ufaulu katika dawa yako na uweze kumnasua yule yule kijana ambaye ameshindwa kuacha mambo maovu, ni lazima kwanza wewe uwe ni mwenye kusifika na sifa mbalimbali ambazo ni muhimu, mojawapo ikiwa ni self awareness. Kwanza ujitambue, ujitambue uwezo wako, utambue skills zile mbinu za kuweza kumtoa kijana yule katika mambo maovu. Halikadhalika uwe na knowledge, uwe na ilmu ya kuweza kumuongoza kijana kama yule katika lile ambalo wataka kumuongoza nalo. Halikadhalika uwe na experience, uwe na uzoefu katika suala zima hili la kuweza kumnasua kijana yule na mambo maovu. Alafu pia uwe na ego. Ego ni arraghba, uwe na hamu ya kutaka kumtoa na kumnasua kijana kama yule katika mambo maovu kama yale, na uwe na sifa mbalimbali ambazo utaziona juu ya skrini. Utakapokusifika na sifa kama hizi, basi itakuwa ni wepesi kwako wewe kuweza kuwanasua vijana kutoka kwenye mambo mabaya au mambo maovu. Na ndipo maana mara nyingi huwa tukiwaambia vijana, hususan wale ambao wanaozungumza na kusema kwamba kwani sisi kuna ubaya gani kukaa na gurupu mbaya, ikiwa malengo yetu ni kutaka kuwageuza vijana kama wale, twasema hakuna ubaya kukaa na vijana wabaya, kukaa na gurupu mbaya, kukaa maskani mbaya, ikiwa lengo lako wewe ni kutaka kuigeuza ile maskani au ni kutaka kuwageuza wale vijana wenzako. Lakini je, unazo skills kama hizi? Lakini je, ushajitambua wewe uwezo wako wa kuweza kuwaongoza wale wenzako? Ama wenda kuwaongoza wao, kuwageuza wao, baada ya muda ugeuzwe wewe uingizwe katika mambo maovu. Kwa hivyo ili wewe ukubalike kukaa maskani mbaya na uweze kuigeuza ili maskani mbaya uifanye mzuri, ni mpaka kwanza ujitambue, self awareness. Lakini pia tusisahau kuwa alqudwatul hasana. Utakapokuwa wewe wataka kuongoza mujtamai, basi ni lazima kwanza wewe uwe ni kioo kwa ile jamii. Usije ukawachukua watu ukawaweka katika sehemu na wewe ukakaa sehemu nyingine. Wawaambia watu fanyeni mambo mazuri, acheni mambo mabaya, lakini wewe ukawa umeroa roa ndani ya mambo mabaya, ukawa yani waogelea katika mambo mabaya. La, ni lazima uwe ni kioo kizuri kwa jamii, uwe ni role model. Ndivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha sisi katika kuifanya hii dawa, na ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutaka sisi tuwe ni wenye kusifika na mambo mazuri kabla ya kulingania watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie katika Suratu Safi aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini. Waambiwa wale wenye sifa ya kuambia watu wafanye mazuri, wao wakahawafanya yale mambo mazuri. Mwenyezi Mungu awaambia maneno haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, lima taquluna ma la tafalun, mbona nyinyi mwasema maneno ambayo hamuyatendi? Kabura maktan inda Allah, basi hasira zimekuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an taqulu ma la tafalun, nyinyi kusema maneno ambayo hamuyatendi. Na katika aya nyingine katika Surat al-Baqara, Mwenyezi Mungu akawaambia Mayahudi wale ambao walikuwa wakiyazungumza maneno ambayo kwamba walikuwa hawayatendi, ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taaqilun. Mwenyezi Mungu awaambia Mayahudi, nyinyi mwaamrisha watu kufanya mambo mazuri, mwaamrisha watu kufanya mambo mema, watansauna anfusakum, kisha mukawa munajisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kwa hivyo watazamaji wapendwa, ili tufaulu katika kuubadilisha mujtamai wetu uwe ni mujtamai mzuri, ni lazima kila anayefanya dawa, kila anayesimama kuifanya kazi kama hii ahakikishe ameweza kwanza kujiangalia yeye mwenyewe kwanza, self awareness, thumma baada dhalika ndio uifanye kazi kama hii, na ndipo tutayaona yale mabadiliko yamepatikana.
We angalia hivi sasa ni vijana wangapi ambao wanafanya maovu. Mutanisamehe wazazi, wako baadhi ya vijana wanafanya maovu kwa sababu ya wazazi wao, na si kuwa wazazi wao hawawafundishi mambo mazuri, la, wazazi wao wanawapa malezi mema, lakini kitu kilichokosekana ni kuwa wao wenyewe wazazi wameshindwa kuyatenda yale wanayoyazungumza kwa watoto wao. Wanawaambia watoto wao msivute bangi, lakini wao wanavuta bangi. Wanawaambia watoto wao msivute sigara, wakitaka sigara mtoto ndiye anayekwenda kuwanunulia sigara. Wanawaambia watoto wao msitafuna merungi, ni kitu kibaya, ni haramu, ni hivi, lakini wao wenyewe wakitaka kutafuna bigiji wawatuma watoto waenda wakawanunulia dukani. Haya ni mambo ambayo kwamba yako katika jamii yetu. Thumma baada dhalika tunapiga kelele kwa watoto hawasikii, watoto wamekuwa walevi. Kumbe ni sisi wenyewe tumeshindwa kuwa kioo kizuri kwa watoto wetu. Na ni kama tunavyojua ya kwamba matendo ya mzazi au ya kiongozi yana pawa zaidi kuliko hata maneno. Lisanul hal afsahu wa ablaghu min lisanil maqal. Tuambiwe ya kwamba ulimi wa matendo wa mtu unaathiri zaidi kuliko ulimi wa maneno. Ukimwambia mtoto wako usivute sigara, ni kitu kibaya sana hiki, kisha akakuona wewe wavuta sigara, yule mtoto hatofuata ule ulimi wako wa maneno, atafuata ulimi wa vitendo, atafuata kile kitendo chako cha kuvuta sigara. Leo ni vijana wangapi ambao kwamba